Sheria ya kazi na ya ajira na mahusiano kazini inalazimu mikataba yote ya ajira iwe kimaandishi. Lakini licha ya sheria kusema kwamba mikataba iwe kimaandishi, haimaanishi haitambui mikataba ya mdomo, kwa sababu kisheria kuna mikataba ya aina mbili, ya mdomo na ya maandishi. Mikataba yote hii inatambulika kisheria, lakini sheria inasisitiza zaidi iwe kwenye maandishi, kwa sababu kunapotokea mtafaruku wowote ni rahisi kuthibitisha yale yaliyoko kwenye maandishi kuliko ya mdomo. Kabla hujasaini mkataba, lazima usome na uelewe kile kilichopo kwenye maandishi, kwa sababu kimsingi kwenye mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili. Sasa unaposema makubaliano sio mashurutisho, umeona? Kwa hiyo inabidi wewe ukubali na yeye akubali, lakini katika hili kunakuwa kuna ukubali wa pande mmoja, huyu alishaweka, wewe kubali tu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, na mara nyingi ndio inakuja kuleta migogoro ambayo sasa kimsingi huwezi ukaja ukakataa huko mbele ukasema kwamba mimi sikujua, sikufanya vitu fulani. Tukirudi kama awali nilivyosema, huwezi ukakataa lile ambalo umeshalifanya. Ni aidha ukatae mapema ama usikatae kabisa. Utakataa mapema kama umepata muda wa kusoma mkataba husika, kama kuna uwezo upo ukapata ushauri wa kisheria wa mwanasheria ama ndugu wa karibu ambao unahisi ana upeo katika hilo ambalo unakwenda kuweka sahihi. Cha kwanza, kama kuna mgogoro wa mkataba wowote, ni vyema mtu akajaribu kufanya kila aliwezalo kumalizana na mwajiri wake pale. Kama wanaweza wakakaa mezani wakaongea, bwana, kuna hili tunalifanyaje, mkaweza kufikia mwafaka, basi hilo ni jema zaidi. Lakini kama itashindikana kabisa, kuna tume ya usuluhishi ya migogoro hii ya ajira, yani Commission for Mediation and Arbitration. Yenyewe kazi yake kubwa ni kutatua migogoro ya hii ambayo inaibuka kati ya mwajiri na mfanyakazi.